Pia nimesikia hizo, lakini sidhani kama mtu anaweza kuact mapenzi, eh? Kwa hiyo sidhani kama mtu anaweza kufanya kiki ya mahusiano kama ya kwetu, yani kuact. Mi siwezi kuact, alafu siwezi kuruhusu nikawa posted kwenye mitandao kama kitu sio kweli.
Sasa kuna zile chatting ambazo zimesambaa kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole zikionyesha kwamba wewe una chat sijui na Uchebe, sijui una chat na nani, alafu mwisho wa siku inaonekana kama ni kiki vimetengenezwa nini na vitu kama hivyo.
Yaani najua mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu sijui chochote, sielewi chochote, yaani mwenyewe nimezikuta mtandaoni, yaani nimebaki tu nimeshikwa na mshangao, unajua, yaani sielewi chochote kuhusu hizo message.
Sio wewe ulikuwa na chat?
Hapana, hii sio setting yangu na wala hata sijui chochote, nimezikuta tu mitandaoni na mimi.
Agnes kweli?
Ni kweli kabisa.
Ila mimi nasikia eti umemlipa milioni 3 Uchebe ili akupushe akupe jina. 3 million umemlipa Uchebe.
Unajua, ndio maana nimekaa kimya kwa sababu hivyo vitu sivifahamu, na mimi vitu vyangu iwe ni mahusiano yangu nimeamua yawe private, lakini tu ilitokea ikawa hivyo kwamba ameamua mwenyewe kuweka mitandaoni. Lakini masuala ya simu na kulipa simu, kwa nini nilipe kuhusu mahusiano? Why?
Sio umelipa kuhusu wewe umelipa ili ufanyiwe kiki kwenye mitandao kama vile nini, uende mjini na upate jina ili biashara zako na mambo yako yaende.
Unajua vitu vingine havi make sense. Yaani ningekuwa mimi nataka kulipa hii hela mitandaoni au nipate kiki, basi ningekuwa nimefanya interview nyingi sana mpaka sasa hivi. Lakini yaani sihitaji kwenda mjini. Kama ningekuwa nataka kiki au nataka kujulikana mjini, ningefanya hata njia nyingi zaidi kujulikana, unajua eh? Lakini hai make sense. Mimi yani biashara zangu nazozifanya hata ziendani na masuala ya kiki wala masuala ya kujulikana mjini. Kwa hiyo hayo masuala mimi siyafahamu kwa kweli.
Wache. Sasa shemeji, tuibie siri kidogo.
Yeah.
Shemeji, unapenda kitu gani kutoka kwa bwana Uchebe?
Mimi napenda kwa sababu ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye anaswali sana. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi nakipenda sana kutoka kwake, na hata nakuongea naye siku zote naongea ikitokea, yani unajua sasa hivi masuala haya ya ustaa, mtu unaweza ukasahau swala. Kwa hiyo mimi masuala kwamba akisahau Mungu kwa kweli hatutafika mbali. Nilimkuta akiwa anaswali sana, nilimkuta akiwa ni mtu wa dua, mtu wa vitu vingi vya Mungu. Kwa hiyo mimi nataka endelee na hayo maisha kama yeye alivyonisihi mimi nisinywe pombe. Kitu nachopenda kutoka kwake ni swala, awe anaswali sana.
Sasa wewe unaswaligi kama yeye anavyoswaligi Uchebe?
Of course, huwa tunaswali pamoja.
Wacha we. Mnaishi pamoja?
Hapana, tuishi pamoja kwa sasa hivi bado kwanza.
Sasa mwishi pamoja lakini wapenzi na mambo mengine yanaendelea yale. Mipango ya kuoana vipi Agnes?
Hiyo tutalizungumzia hivi karibuni, sijali.
Mtalizungumzia hivi karibuni.
Yeah, inshallah. Unajua hivi vitu vya heri eh? Kwa hiyo tuombe tu Mungu, itafikia wakati wake.
Ndio. Okay. Tunasubiri bwana ndoa yako Agnes na Uchebe. Tuje kula mbwabwa bwana Agnes.
Asante, karibu sana.
Haya, usahau kutupa kadi bwana.
Haya, hayo ndio masuala ambayo bado wanaendelea kukataa. Sasa Bwana Juma, we ulitoa wapi? Maana sasa umbea wengine huu tuulizane wenyewe kwa wenyewe.
Tunafanya anafanya ibada na
Juma, wewe ulitoa wapi huu umbea huu? Maanake huu umbea wewe ndio umetuletea tabu.
unajua alikuwa chati na Uchebe, alikuwa anachati na mtu.
Alikuwa na chati na mtu mwingine.
Alikuwa anamwambia hivi, bwana umeona hii kiki inavyopita? Ah, mimi napita nayo kama upepo hivi hivi na mimi sitaki nipoe. Umeelewa vizuri?
Sasa mbona yeye mwenyewe anakataa?
Sasa atakubali na jambo lishakuwa uwanjani.
Hivi watu Uchebe sasa hivi na Bibi Agnes mnajulikana kwamba sasa hivi mmetutengenezea kiki. Sasa kama hii kiki hatutaki kuona hii kitu, tunataka kujua yani ni kweli nyinyi ni wapenzi, tunataka mfanye kitu fulani hivi ambacho sisi
Ndio. Ndio. Dida, ukiwa na mpenzi wako hata kama ndo kwenye mitandao ya kijamii, unajua kuna style fulani vya kujifaragua. Picha mimi naweza tukapiga mimi na yeye mtu na dadake.
Ndio.
Tukapiga picha tumesimama tu kama milingoti au sanamu Jasmine posta.
Kabisa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini siete maana yote kwani ndio wapenzi. Si picha tu ya kawaida.
Hapana, ni picha ndio.
Sasa picha za Uchebe na Agnes zinaashiria nini?
Na wenyewe ni mlingoti.
Zinaashiria nini? Mingoti chuma, bendera chuma.
Wanasimama tu.
Ndio.
Haya, Dida, twendeni kwenye ngendembwe.
Dida.